Mambo vipi? Hii hapa ni Skonga na mimi ndio kaka mkuu na kukaribisha katika show namba 1 ya elimu, taarifa pamoja na hamasa Afrika Mashariki. Naitwa Kevo, au sio bwana? Na leo niko Kimara Sekondari. Kama ilivyokuwa kawaida, mimi huwa ninakaribishwa, au sio bwana? Na siku ya leo nakaribishwa na vijana wakakamavu. Scout ni moja kati ya alama kubwa sana nchini Tanzania na duniani kote, au sio bwana, ambazo zenyewe zinakuhakikishia wewe kama kijana unakuwa mstahimilivu, zinakujenga katika ukakamavu, lakini pia zinakufanya uwe na discipline, nidhamu. Kama ambavyo vijana hawa leo hii wanaonesha discipline ya ajabu, na hapo baadaye tutawaona pia vile vile katika Tokelezea wakionesha maujanja yao. Sasa hawa hapa watanikaribisha siku ya leo. Karibu.
Ndugu mgeni rasmi, naomba nikuvalishe skafu hii kama heshima na adhima katika shule hii. Karibu sana.
Hii hapa ni Kimara Sekondari. Karibu sana tujiunge pamoja. Na hii hapa ni soma kitabu ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Skonga. Ndani ya Kimara niko na wanafunzi kama unavyoweza kuona hawa hapo ambao nao wamekuja kunipokea. Kimara Sekondari, Discipline Study for Excellence. Karibu sana Kimara. Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye Q&A, au sio bwana? Question and answers. Hii ndo sehemu ambayo tunapima mbongo za majirani zetu. Tunafikicha mbongo zao. Je, watakuna kidevu ama watashai? Njoo. Hii hapa ni Kimara Secondary School. Njoo hapa. Njoo hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani?
Angel.
Kidato cha ngapi Angel?
Cha pili.
Kidato cha pili. Vizuri kabisa. Angel, mimi nataka unitajie ni mnyama gani, au sio bwana, ambaye ana uwezo wa kukaa muda mrefu bila kunywa maji, lakini pia mnyama huyu huwa anatumika sana jangwani.
Ngamia.
Ngamia. Na uhakika 100%.
Ndio. Yes.
MCC namna hiyo. Safi kabisa bwana, hii hapa ni Kimara Sekondari. Njoo huku, njoo huku. Mambo vipi?
Poa.
Zima, tazama pale wanakutazama.
Mzima.
Unaitwa nani wewe?
Elizabeth.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Safi kabisa. Kwenye historia tunajifunza kwamba kulikuwa kuna mtu wa kale. Unamjua?
Ndio.
We mtu wa kale, mtu wa sasa?
Mtu wa sasa.
Mtu wa sasa Sasa hivi ni karne ya ngapi?
Karne ya 23. Karne ya 23.
Unasema?
Karne ya 23. Karne ya 23.
Ngoja kwanza. Msaidie huyu. Sasa hivi sisi si ndo watu wa sasa, sio watu wa kale. Sasa hivi ni karne ya ngapi?
22.
Unasema?
22. 22.
22. Tulia kwanza. Mambo vipi?
Poa.
Nataka tuwasaidie dada zetu hapa tujibu hili swali. Sasa hivi tuko kwenye karne ya ngapi?
Tupo karne ya 20.
Unasema?
20.
20. Namna hii, twende namna hii. Namna hii. Twende namna hii. Twende namna hii Rema. Sasa hivi tuko kwenye karne ya ngapi? Njoo huku, njoo huku, njoo huku. Bwana, hii ndo darasa gani hili?
Darasa E.
E. F ndo liko wapi hapa? Ndo hili. Ndo F. Nyie ndo mnasoma humu. Mtaiwakilisha basi, haina shida. Bwana, kama kawaida Q&A niko na washikaji zangu hapa. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Eric Benjamin.
Darasa ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Wewe unaitwa nani?
Hamis Saidi.
Darasa ngapi?
C. Form 2C.
Form 2C, safi. Na wewe unaitwa nani?
Mohamed.
Mohamed, unasoma kidato cha ngapi?
Form 2.
Form 2 pia na wewe. Safi, vizuri kabisa. Sogeni nyuma kidogo hivi. Sogeni tena. Sogeni nyuma kidogo. Sawa. Mimi nataka uniambie hivi nchi kubwa kuliko zote Afrika ni nchi gani?
Nchi kubwa kuliko zote Afrika ni Afrika nini? Sudan.
Sudan. Okay. Nchi kubwa kuliko zote Afrika ni nchi gani?
Asia. Asia.
Nchi kubwa kuliko zote Afrika ni nchi gani?
Asia.
Nataka uwasaidie hawa washikaji, au sio bwana? Nchi kubwa kuliko zote Afrika ni nchi gani?
Tanzania.
Unasema?
Tanzania. Algeria. Algeria.
Eh?
Algeria.
Wapi?
Algeria.
Algeria.
Yes.
Sema kwa sauti.
Algeria.
Sema kwa nguvu.
Algeria.
Safi kabisa. Waambia wa nchi kubwa kuliko wote Afrika ni Algeria.
Nchi kubwa kuliko zote Afrika ni Algeria.
Bwana, unamjua mchezaji yote anatoka Algeria?
Ndio.
Nani?
Algeria.
Nani?
Mahrez.
Malezi eh? Safi kabisa. Safi kabisa. Bwana, nchi kubwa kuliko zote Afrika inaitwa Algeria, au sio bwana? Bwana, wewe ndio umewasaidia washikaji. Kwa hiyo mimi nataka msisimke kwa pamoja. Twende 1 2 3 twende namna hii. Safi kabisa. Bwana, hii hapa ni Q&A Kimara Sekondari. Bwana, Q&A kama kawaida tunaendelea, au sio bwana? Hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanya. Bwana, hii hapa ni Kimara Sekondari. Bwana, kwenye Q&A cheki nyomi hili hapa, nakupeleka cheki nyomi hili hapa. Au sio? Alafu nakurudisha huko. Kama kawaida Kimara Sekondari, njoo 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 njoo. Njoo. Sio bwana, mambo vipi?
Safi.
Zima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani? Unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa May, nasoma kidato cha 4.
Safi kabisa. Mnasoma somo la Kiswahili?
Yeah.
Vizuri kabisa. Kirai ni nini?
Kirai. Kirai ni sehemu ya sentensi ambayo mtendwa au mtendwa wa jambo anaweza Mungu wangu.
Nimekupiga chenga kidogo. Haya, sio mbaya. Sogea hivi kidogo, sogea hivi kidogo. Sogea hivi kidogo. Bwana, mambo vipi mzee?
Fresh.
Uko poa?
Uko shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Chano Toa Chano.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha 4B.
Safi kabisa. Mimi nataka niulize swali, au sio bwana? Kile kitabu cha Takadini si umekisoma wewe?
Ndio.
Hivi mwandishi wake ni nani?
Mwandishi wa kitabu cha Takadini? Mwandishi wa kitabu cha Takadini anaitwa, kama sikosei, Edwin Senzaba.
Eh?
Edwin Senzaba.
Unasema?
Edwin Senzaba.
Hapana. Kitabu cha Takadini kimeandikwa na bwana Ben J Hanson. Unamfahamu?
Inshallah.
Umepata? Umeelewa sasa?
Yeah.
Sasa unajua huu kwetu ukikosea unakuna kidevu namna hii. Mkuna kidevu namna hii. Alafu kwa sababu nimekutajia jina, au sio bwana? Tusisimke kwa pamoja namna hii. Vizuri kabisa. Bwana, hii hapa ilikuwa ni Q&A, au sio bwana, ndani ya Kimara Secondary School. Mimi nimeweza kujifunza vingi sana kutoka kwa wanaskonga wa Kimara Sekondari, na naamini na wewe pia umeweza kujifunza, au sio bwana? Kama tulivyojifunza kwa pamoja siku ya leo, si ndio?
Yeah.
Unawaambia nini wanafunzi?
Mimi nashauri wanafunzi zangu tusome kwa bidii, maswali madogo madogo kama tuyajue tu.
Bwana, tusome kwa bidii, au sio bwana? Kimara Sekondari ndio kama hiyo unavyoiona, shangwe la kutosha. Kimara Sekondari.
Na noite já estamos a inventar que já temos bué que estamos a bater. Hey. Na noite já estamos a inventar que já temos bué que estamos a bater. Hey. Só queremos viver.
Yes, bwana, karibu sana kwenye Kimbweta, sehemu ambayo tunazungumza. Unajua bwana, kila siku sisi tumekuwa hapa tunapiga story na wanafunzi kuhusiana na masuala kadha kadha, yani general tu ile tunapiga story na nini, tunazungumzia masuala mengine mengine tofauti na nini na academics. Sasa leo niko na wanaskonga kutoka Kimara Sekondari ambao wao, au sio bwana, wao kwenye topic zile ambazo wao wanaziweza katika yale masomo ambayo wao wameyabobea, wako vizuri kwenye hao masomo. Tutachagua topic moja tu, alafu wao watatufundisha siku ya leo. Kwa hiyo kaa hapo leo uweze kujifunza pamoja na wanaskonga wa Kimara Sekondari, au sio bwana? Tunakwenda kwenye fact kujifunza jambo, alafu tukirudi hapa bwana, tutajifunza kwa pamoja, usiondoke. Tumerudi baada ya facts kama alivyokuambia.
Sisi leo tunajifunza. Niko na Muhammad, niko na Milka, niko na Epifania, lakini pia niko na Walter. Walter na Epifania ni kidato cha tatu, wakati Muhammad na Milka hapa wao kidato cha nne. Sisi tuanzie hapa. Milka yeye alikuwa ananiambia kwamba yuko vizuri kwenye somo la historia. Milka, mambo vipi?
Safi.
Mzima kabisa.
Mzima.
Somo la historia au Kiswahili?
Kiswahili.
Kiswahili.
Yes.
Tuambie kwanza. Somo hilo uko vizuri
Niko vizuri ndio.
kabisa?
Ndio.
Nataka utufundishe leo. Unatufundisha kwenye topiki gani ya Kiswahili?
Leo nitawafundisha kwenye topic ya ufahamu ambao kuna masuala ya vitabu na kwenye mitihani yetu kuna alama 45. Hizo ni muhimu sana kwa mwanafunzi kuzifahamu. Kwenye vitabu kuna vitu vingi ambavyo ni vya kujifunza, lakini kuna vile vya msingi ambavyo huwa ni dhamira, ujumbe, migogoro na mandhari. Imehusikaje katika kitabu? Mimi nitabezi sana kwenye kitabu cha Ngoswe, Penzi Kitovu cha Uzembe, ambacho hicho kinatufunza mambo mengi kuhusu jamii yetu inayotuzunguka. Nikianza na migogoro ambayo ilitokea mle, inatufundisha nini? Migogoro ni changamoto au kutokuelewana kwa baina ya watu wawili au zaidi ambayo huwa inapelekea ugomvi. Lakini katika kitabu kile tunapata mgogoro kati ya Ngoswe na wazazi wake Mazoea, ambao ni mwenyekiti wa mtaa ule ambao Ngoswe alitoka mjini kuja mahali pale kwa ajili ya kuhesabu watu, ambayo ilikuwa ni zoezi la sensa kama ambavyo nasi tulikuwa navyo mwaka jana. Hivyo sasa ikapelekea kijana yule alitokea ugomvi kwa sababu alifika pale, lengo lake ilikuwa ni kuhesabu watu, ila katika kufika pale alijikuta anaanza mahusiano na binti wa mwenyeji wake, ambayo sababu hiyo ilipelekea ugomvi kwa sababu mwisho wa siku alitaka kutoroka na binti yake na yule aliyekuwa mwenyeji wake. Kwa hiyo ilitokea mgogoro, na katika jamii zetu vipo vitu vya namna hiyo ambavyo inapelekea migogoro kulingana na situation hali au hali ilivyotokea. Dhamira iliyoko pale, tusichanganye mapenzi na kazi. Ngoswe aliingia kwenye mgogoro na mwenyeji wake kwa sababu alichanganya mapenzi na kazi. Hivyo ilipelekea Ngoswe kukosa kazi kwa sababu hakutimiza kile ambacho serikali ilimwagiza. Kwa mantiki hiyo, ni vitu vingi ambavyo vipo katika somo hili la Kiswahili, ila kwa kufupisha ni hivyo tu. Asante.
Safi kabisa. Leo mimi nimejifunza pia kitabu cha Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Kimeandikwa na nani?
Kimeandikwa na Emmanuel Mgogo.
Emmanuel Mgogo. Safi kabisa Milka, vizuri kabisa. Nije kwa nani? Walter au Epifania? Pia anasema nije kwako Walter. Walter, hebu tuanze na wewe. Uko poa?
Kabisa.
Tunapiga somo gani leo?
Chemistry.
Chemistry.
Yeah.
Tunapiga topic gani?
Acid, base and salt.
Safi kabisa. Tufundishe, tupeleke darasani.
Topic hii tunaenda kwa mtiririko, tunaanza na acid. What is acid? Acid is any chemical substance which when dissolved in water produce hydrogen ion as the only positive charge ions. This means when that chemical substance dissolved in water produce two or more substance in which in those substance only one is the only positive charge ion, which is hydrogen. Yes. Acid comes from Greek word which called acidas. The meaning of that word is sewer. Characteristics of acid. There are two main types of that characteristics, which are physical and chemical. Start with physical. Acid. In physical, we see that acid main characteristic is acid has sour taste. Yeah. And the also main characteristics is when acid react with base, produce salt, water, and the hydrogen ions and carbon dioxide. Yes. Base. Base is any chemical substance which when dissolved in water produce Hydroxyl ion as the only negative charge ions. Yes. Characteristics of base. Also, there are two main characteristics, which are physical and chemical. In physical, we see that base, it can change red litmus paper into blue litmus paper. Also, in chemical characteristics, we see that base, it neutralizes acid to form salt. Yes, salt. Salt is any chemical substance which formed after reaction between acid and base.
Umemaliza?
Yes.
Tuko vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo umezungumzia acid na base siku ya leo and salt.
Base and salt. Yeah.
Safi kabisa. Ah bwana, naamini umejifunza somo la nini la chemistry, ndio? Somo la chemistry hilo hapo water. Ametufundisha salt, base na acid, au si bwana? Tumejua characteristics zake. Epifania, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Uko poa kabisa. Hem, sisimka kidogo hivi nione kama safi kabisa. Epifania, unatufundisha somo gani leo?
Leo naomba tuongelee kuhusu somo moja pendwa sana, physics.
Physics. Sawa, sio geography.
Achana na geography kabisa.
Sawa. Physics. Tunapiga topic gani leo?
Leo katika physics taenda kuzungumzia the transmission of heat energy.
Sawa. Fundishe. Karibu.
As you say heat, when you say transmission of heat energy means the transfer of heat from one point to another or from one object to another. But when you say the main concept heat, heat is the amount of energy that is contained in a certain object or in a body. There are three ways through which heat can be transmitted from one point to another. The first is by conduction. When you say by conduction, we take a look in solid particles. The solid particles can transmit heat through them in their body. Through which way? As heat is applied in one point of a solid body, the heat vibrates the particle and increases the kinetic energy among the particles. Hence, the particles, as they vibrate, they cause the other particles in the whole body to vibrate, and thus heat is applied by conduction. For example, maybe heat from the sun. It is directly through us. It is directly coming from. It is directly coming to us through radiation by means of electrochemical waves, which force the rays, the radiation rays to hit the surface of the earth, and thus the heat transmission
Sawa. Kwa hiyo kwenye topic ya heat transmission inakuwa transmitted kupitia njia ngapi?
through three ways: conduction, convection, and radiation.
Three ways, ambayo ni Safi kabisa, vizuri kabisa. Huyu hapo bwana Epifania ametupa madini, au sio bwana? Bwana Muhammad, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Uko tayari?
Ndio, niko tayari.
Mimi nimesikia uko vizuri kwenye hesabu.
Ndio.
Kwa hiyo utapiga topic gani hapo kwa muda mchache sana?
Topic ya three dimensional figure ya form 4.
Sawa, utakuwa unazungumza, si ndio?
Ndio.
Basi Milka akushikie mic hapo wakati unazungumza.
Katika topic hii ya three dimensional figures tutaangalia mambo mbalimbali ambayo yanaonekana katika upande wa mbele, front side, upper side na sideways wa upande, ambao hapa tunazungumzia maumbo kama cube ambao ni square prism, cuboid ambayo ni rectangular prism, kuna cone, kuna pyramid na kuna cylinder. Ya kwanza tunaanza na cube. Hii ni kama box ambao pande zake zote sita ni sawa. Upande huu hapa wa height ambao saa nyingine unaita side, hii ni length inaitwa side saa nyingine, na hii hapa ni width ambao saa nyingine inaitwa kuweza side. Katika umbo hili surface area yake, surface area ni sawa sawa na uchukue area ya face moja ambao tuseme face yetu ni A B C D, hii hapa tuzidishe mara sita, maana kuna face sita ambao ni ya mbele, ya nyuma, ya juu, ya chini na za pembeni, ambao tutasema surface area ni sita mara side times side.
Kwa namaanisha surface area ya cube ni 6 side square. Tunakuja kwenye volume yake, ili umbo ambao ni cube, volume yake ni sawa sawa na uchukue side mara side mara side, yani upande mara upande mara upande, ambao sasa tuseme yani urefu, upana na kina, ambao utapata kwa sababu pande zote ni sawa, utapata S cubic, ambao volume yake sawa na side cubic. Kwa hiyo hii ni volume ya cuboid au rectangular prism.
Yes, bwana, shukran sana Mudi. Mudi alikuwa anatupigia leo masuala ya maumbo, au sio bwana? Shapes and figures, au sio, kama umeweza kuona. Kwa Mudi ametupigia hesabu leo, Milka ametupigia Kiswahili leo, Epifania ametupigia physics, Walter amefanya chemistry, au sio bwana? Niambie, unataka tuendelee na Kimbweta darasa? Niambie kupitia skonga@eatv.tv. Au ukishaniambia bwana tuendelee bwana na hili jambo. Alafu kila wiki moja katika mwezi mimi nakuletea Skonga Darasa. Tunakuwa tunajifunza kutoka kwa wanafunzi wenzetu, au sio bwana? Kutoka katika topic mbalimbali za masomo mbalimbali ambayo wao wanakuwa wanayaweza, ili na wewe pia uweze kujifunza. Asanteni sana jamani, mmetisha. Nipeni tano. Tano Mudi. Asante sana, mmetisha sana. Tusisimke kidogo namna hii. Bwana, usiondoke kwenye TV yako, more things are coming. Hii hapa ni Kimara Sekondari.
Mtu ambaye ameniinspire ni Mama Samia kwa sababu napenda jinsi anavyoiongoza nchi, napenda jinsi anavyotufanyia wanafunzi shuleni, kutujengea mashule nini. Rais Samia alizaliwa Zanzibar mwaka 1960 tarehe 27 mwezi wa kwanza. Kwa sasa hivi Mama Samia ana miaka 63. Mama Samia alikuwa makamu wa rais, sasa hivi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ningependa kuwa kama Mama Samia kwa sababu napenda kuwa kiongozi, napenda kuongoza watu. Hivyo nimeona Mama Samia anatuongoza vizuri katika taifa letu. Kwa hiyo nahitaji kuwa kama Mama Samia, kuongoza vizuri kama yeye. Huyo ndo mtu wangu, Mama Samia Suluhu Hassan.
Parade at ease. Attention. At ease. Attention. 4x4, 4x4, parade move. Kwa mwendo wa mkoa, kwa mwendo wa mkoa, parade move.
Yes, bwana, hii hapa ilikuwa ni Kimara Sekondari. Zoezi la ukakamavu linaendelea, au sio bwana? Na mimi kama kawaida nilikuja hapa kuhakikisha kwamba hawa marafiki zangu, vijana wenzangu, au sio bwana, wanajifunza, lakini pia vile vile wanahamasika kama unaweza kuona, au sio jamani? Nipeni tano basi, nipeni tano, nipeni tano, nipeni tano, nipeni tano, nipeni tano. Kama kawaida. Kama kawaida bwana, siku zote tunakwambia hivi, Skonga ni soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Mpaka wiki ijayo nitakuja kwenye shule yako, nikija uweze kufanya maujanja, au sio bwana? Bwana, Kimara Sekondari, hao hapo Kimara, watazame hao hapo hivi. Yes, makofi kwao, makofi kwao. Skonga kila Ijumaa saa 12:30 jioni.